Nataka nikwambie kwamba kuna hatari kubwa sana ya kufocus kwa mwanaume mmoja. Yaani nataka nirudie hichi kitu, nisisitize kwa mara nyingine. Najua kuna somo tulishawahi kufundisha linalokuhitaji kwamba kwenye kipindi cha dating hususan mwanamke, yani jitahidi uwe na option. Sasa kuna hatari ya kufocus, ya kulenga, kujikita kwa mwanaume mmoja. Inawezekana ni sawa unahitaji kwamba uwe ni mwanamke wa heshima ambaye kwamba hauchanganyi mafaili, una focus sehemu moja, your all energy, yani kwamba nguvu zako zote zinajikita kwenye mtu mmoja. Lakini nataka nikupe angalizo kwamba unapojikita nguvu zako kwenye kitu kimoja, ina maana unakuwa kisaikolojia tunasema unakuwa dependent kwa hicho kitu, alafu pia unakuwa mtumwa, alafu pia unakuwa under domination of such a thing. Sasa ni mbaya sana kwamba upo kwenye kipindi cha mahusiano ya kiuchumba alafu upo chini ya himaya ya mtu fulani. Ina maana ana uwezo wa kuendesha, kwa kuamrisha, na yeye mwenyewe kujipangia ni wakati gani, muda gani aweze kuweka kwenye ndoa au aende na wewe alafu baadaye aje akuache. Nataka nikwambie kwamba huwa kuna furaha au kuna advantage ya kuwa na chaguzi zaidi ya moja kwenye maisha, kwamba kitu kimoja kikionekana ni dhaifu, hakina focus, au muda mwingine kinachelewa, basi kitu kingine kitasaidia. Ni sawa, ndo maana hata kwenye vitu vya kawaida tu unatembea na gari, unaweka spare tire. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba hichi kikiharibika, na maana ili usiteseke, ili usikwame, ili usisite kufanya jambo, basi iwepo option kwenye maisha. Usikubali kujikita kwa mwanaume mmoja tu kwenye kipindi cha uchumba, kwa sababu hicho kitu kitakuziba, kitakuzimia na kitakuharibia. Ndio maana ukifuatilia ndoa nyingi sana ambazo nimeshauri, wengi waliokuja kuwa ni wahanga wa kuachwa kwenye mahusiano ni wale watu ambao unakuta umekaa na mchumba miaka 5, miaka 2, mwaka mmoja, miezi 9, hajawahi kuonesha ishara yoyote ya kuonesha kwamba anakuhitaji na anataka kuweke kwenye ndoa. Wewe unazidi kuishi kwa matumaini, kwa matumaini, ipo siku, ipo siku. Lakini nataka nikwambie leo, anza kuishi kwa uhakika. Hakikisha kwamba wanaokuchumbia ni zaidi ya mmoja, ili baadaye uone ni yupi ambaye yuko fast, ni yupi ambaye yupo serious, lakini pia ni yupi ambaye anakuhitaji kweli. Kwa sababu anaweza aje ni mmoja, lakini kumbe ni tapeli. Aje ni mmoja, kumbe hana time na wewe. Aje ni mmoja, kumbe amekuja kupata advantage kwako. Ukute umechelewa, umepoteza muda, ukute umepoteza focus, umekosa ndoto zako za msingi. At the end of the day unakuta umechelewa. Mimi nawapenda sana dada zangu, nataka msiwe kila siku ni wakulia, kuchezewa, kutumiwa na kuharibiwa na maisha na wanaume ambao hawana focus ya kutaka kuoa, ila wanataka wakupotezee muda. Usikubali kupoteza muda, usikubali kuwa na option moja kwenye kipindi cha uchumba. Hii itatengeneza advantage kwenye maisha yako. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.